Kauli mbiu ya leo ilikuwa ni slay. Okay, so wewe ni miongoni mwa watu ambao umeslay. Nataka kufahamu ni hii ni kutoka Mobetto ama kutoka kwa designer gani mwingine?
Hii ni kutoka Mobetto Styles, lakini stylist wangu Rizi ameshirikiana na nadhani na watu wengine, yes. Kwa hiyo nadhani yeye ataweza kutoa credits vizuri. Sifahamu yuko wapi, I just got yeah.
Pengine ilikuwa special sana mpaka ikabidi watu wako pia washiriki na watu wengine kwa ajili ya kuhakikisha ili vazi leo linakuwa ni la kipekee.
Yeah, pia na muda pia ulikuwa mchache kama mnajua tangia tumetangaza mpaka leo, kwa hiyo pia umoja ni you know what it is.
Sasa tunaona dress code imeweza kuzingatiwa sana kutokana na jambo ambalo linaenda kufanyika siku ya leo.
Yeah.
Unaweza kutujuza kwamba dress code leo imeweza kugharimu kiasi gani?
Bahati mbaya ama nzuri, mi sio uwaga mtu ambaye natajaga bei ya vitu vyovyote, lakini kwa sababu kwa biashara yangu mi pia ni mfanyabiashara wa mitindo, kwa hiyo sipendagi kutaja bei kwa sababu wengine inaweza ikawakaribisha, wengine ikawafukuza, na nawajali wateja wangu. Yani nguo tu nzuri ambayo imetengenezwa na Watanzania na katika bei affordable. That's what I can say.
Okay, Hamisa, leo ni siku yako ya kipekee.
Yeah.
I mean, ni siku ambayo unaenda kuandika historia nyingine kabisa kwenye career yako ya muziki.
Yes.
Pengine labda utuambie unajisikiaje kwa siku ya leo kwanza?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana. It's something that I've always wanted it to happen and now it's happening. So I'm good. I'm good. I'm a bit anxious, but I'm good. Yeah.
Sasa ni EP yako ya kwanza toka umeanza harakati za kimuziki. Tunafahamu hakuna kitu ambacho kinakwenda bila changamoto. Ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa hii kazi na mpaka kuweza kukamilika ilichukua muda gani na vitu kama hizo?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu nilikuwa nataka nitoe EP kama mnakumbuka tangia mwaka jana. Lakini kuna changamoto za hapa na pale ambapo sidhani kama leo ni siku sahihi ya kuongelea, lakini zilikuwepo. Kitu chochote kizuri hakikosi yani heka heka. Kwa hiyo zipo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu siku imefika and we are here today.
Na vipi baada ya EP unatarajia kuachia labda album?
Yeah, lakini sio kwa sasa.
Okay, jina la EP yako You Are Truly. Ni mtu anaweza akatafsiri haraka haraka kama kuna kitu umezungumzia kwenye maisha yako. Hilo jina limekuja kwa sababu linahusu maisha yako ama limekuja kwa sababu ya ngoma ambazo umezifanya?
Yours Truly, kwanza nadhani kifasaha kabisa, Kiswahili fasaha labda ni kama wako mtiifu, like ni kama mimi kwenda kwa mashabiki zangu, kama mimi hapa Hamisa kwenda kwa watu ambao wananisupport katika mziki. Tulifikiria majina mengi sana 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 and nikaona kwamba Yours Truly imekaa kimimi. Yeah.
EP ina ngoma ngapi labda na umefanya collab na wasanii wangapi? Maana tumeona pia Ommy Dimpoz, tunategemea maybe labda kuna collab na Ommy Dimpoz, tumeona Young Lunya, Lulu Diva, ama imekaeje hii?
Collabo EP ina collabo na wasanii watatu tu na nyimbo na wasanii wengine tena, kuna baadhi umewataja hapo lakini hazipo kwenye EP kwa sababu EP yangu nimetaka watu wa focus kwangu mimi sana na katika uwezo wangu mimi, na kwamba nionekane pia niko serious.
Okay, katika hizo collab ambazo umefanya, wasanii pia wako hapa siku ya leo ama hawapo?
Yeah. Yani sadly wasanii wote ambao nimefanya nao EP hawapo hapa kwa siku hii ya leo, kwa sababu mmoja anakuja wiki ijayo, mwingine amesafiri, mwingine yupo nchini kwao ambapo anakuja kushoot video nafikiria pia I think after next week.
Ungetusaidie majina?
Okay, watu wanaweza wakagesi hapo, mmoja yuko nchini kwao, wanaweza wakaisa labda ni Rick Ross ambaye mimi ni Rick Ross ambaye
No, nimeimba na Korede Bello from Nigeria and then Otile Brown from Kenya. Mwingine ni hapa yuko siri ndani, watu watajua. Yeah.
Sasa leo kwenye moja ya interview yako ulizungumza kwamba tayari umeweza kufanya kazi na Rick Ross na ila bado time haijafika kazi hiyo itaachiwa. Ni EP yako ya kwanza inakutambulisha. Kwa nini kazi ile usingeiweka humo?
Kwanza nilivyosema kazi sikusema kama ni muziki. Nilisema project. Nakumbuka kila kitu tunachokiongea katika maisha. So sikusema ni muziki. Na pia nikasema pia when it comes to music, kila msanii ana management yake na utaratibu. Kwa hiyo kama jambo limepangwa, basi kama ni Mwenyezi Mungu amelipanga, naamini siku litafika.
Since Hamisa umeanza kusikika kwenye muziki, watu wakawa wanatoa negative comment nyingi sana. Bwana Hamisa anaekewa ma autotune mengi akiwa studio na vitu kama hivyo, lakini still wewe kama haujakata tamaa ukaendelea kupambania muziki wako, ni kitu gani hasa ambacho kinakupa nguvu?
Nguvu ya wewe kuendelea kufanya.
Kwanza kabisa mimi huwaga naangalia positivity than negativity. I focus more on positive things and positive matters. And what I can say is watu wengi sana wamenisupport, wengi sana na wafahamu, na ndio maana hata kazi zangu ukiziangalia katika digital platforms zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo mimi I focus on more katika watu ambao wananipenda, kwa sababu wanaonichukia siwafahamu na sidhani pia kama natakiwa ni wajali. You understand?
Speaking of that, Hamisa, kuna mtu yoyote akahusika kuandika ngoma yoyote? Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tuna
Mimi jamani, shukria, I have to go, honey.
Kuna mtu kakuandikia ngoma yoyote?
I have to go. I think this way. Watu wengi sana wamenisupport, wengi sana na wafahamu, na ndio maana hata kazi zangu ukiziangalia katika digital platforms zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo mimi I focus on more katika watu ambao wananipenda, kwa sababu wanaonichukia siwafahamu na sidhani pia kama natakiwa ni wajali. You understand?
Speaking of that, Hamisa, kuna mtu yoyote akahusika kuandika ngoma yoyote? Maana kipindi cha nyuma tulikuwa tuna
Mimi jamani, shukria, I have to go, honey.
Kuna mtu kakuandikia ngoma yoyote?
I have to go. I think this way.